Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka aliyotupa ya kuona tena siku ya leo. Ninawakaribisha sana kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia, na jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ninakukaribisha mtu wa Mungu popote ulipo, karibu kusikia mafundisho ya neno la Mungu ambayo ninaamini yatakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kumbuka kwamba kipindi chetu kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mafundisho ya neno la Mungu ambayo nitaleta kwako, lakini sehemu ya pili ni maombi na maombezi ambayo nitakuwa nikiomba kwa ajili ya mahitaji yako ambayo utanitumia kwenye namba ambayo nitakuwa ninakupatia hapa muda sio mrefu. Nitakutajia namba ya simu ambayo kwa namba hiyo utanitumia maombi yako, nami nitaendelea kuomba kwa ajili yako. Lakini kuombe mtu wa Mungu, wakaribishe watu ambao unaweza kuwakaribisha watu kwa njia ya WhatsApp yako, kwa njia ya simu yako, kwa njia ya message. Kama ni majirani unaweza ukawakaribisha, kama ni nyumbani hapo ulipo unaweza ukatumia ujumbe marafiki zako kwamba hebu sikiliza kipindi hiki cha ukombozi wa familia, kwa sababu kuna kitu Mungu atazungumza na wewe. Kumbuka tutakuwa na maombi kwa ajili ya wagonjwa. Kama kuna mgonjwa yeyote ambaye unafahamu yuko mahali popote, ama unajua ni mtu ambaye anahitaji msaada wa maombi, tafadhali mjulishe kusikiliza kipindi hiki, maana ni imani yetu kwamba Mungu anakwenda kumhudumia kuliko kawaida. Naomba nitaje namba ya simu kwako kwa ajili ya wewe kutuma maombi yako kwamba tukuombee nini, lakini namba hiyo ya simu unitumie ushuhuda juu ya kile ambacho Mungu amefanya, pengine kwenye vipindi vilivyopita, lakini leo pia yako mambo ambayo Mungu atafanya, na ningependa nipate ushuhuda kwako kile ambacho Mungu amefanya kwako kupitia kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Tafadhali usisite kunitumia ujumbe kwenye namba hizo. Naomba nitaje namba ya simu sasa ambayo ni 0752 96 63 89, 0752 96 63 89 na 0718511417, 0718511417. Tuma maombi yako sasa ambayo tutaomba pale mwishoni, na ukumbuke maombi yako unayotuma hapa tutaendelea kuyaombea hata baada ya kipindi hiki kuisha. Tunaendelea kuombea maombi haya wiki nzima, na wewe ambaye umekuwa ukituma maombi yako kwenye kipindi hiki, amini tunaendelea kukuombea, na ndio maana ninakuomba kwamba hakikisha unanijulisha kwa habari ya kile ambacho Mungu amekutendea, ili usibaki na muujiza huo peke yako. Nijulishe kwamba mtumishi wa Mungu, nilikuwa na jambo hili na lile, lakini nilipotuma maombi na mmeomba pamoja nami, au nilipofuatilia maombi haya, Mungu ameniponya, Mungu amenifungua. Nitabarikiwa kusikia ushuhuda huo kutoka kwako. Lakini namba hiyo ya simu pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako kuwezesha kipindi hiki kiweze kuendelea kuwa hewani. Kumbuka tunakuwa hewani hapa ni kwa ajili ya sadaka yako ambayo inawezesha neno la Mungu liweze kufika kwa watu wengi. Nami naomba niombe sasa kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu wa neno lako, ambaye anasikiliza kipindi hiki kwa namna mbalimbali. Wengine wanasikia kwa njia ya radio. E Bwana, ninatamka baraka, natamka neema, ninatamka nguvu na uwezo wako juu ya kila mmoja ambaye anatufuatilia sasa. Baraka yako iwe juu yake. Najua wako wagonjwa ambao Bwana anatusikiliza, ninakushukuru kwa sababu ya muujiza wa uponyaji ambao unaachilia siku ya leo. Nakushukuru kwa sababu ni siku ya muujiza, ni siku ambayo unakwenda kufanya jambo la tofauti kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa, katika jina la Yesu. Fungua akili zetu, fahamu zetu, mawazo yetu na maamuzi yetu ya Bwana, ili kila mmoja apokee kile ambacho wewe Bwana umekusudia kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, nakukaribisha tena kwenye mafundisho ya neno la Mungu kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia, na jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Nikukumbushe kwamba tuko kwenye mwisho wa mwaka na tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo ametupa ya mwaka mzima, na tumebakiza mwezi mmoja na siku chache kabisa tuweze kumaliza mwaka huu. Na mimi nataka nikueleze ujumbe ambao utakusaidia kwa habari ya tunapomaliza mwaka. Nataka nikueleze kitu cha muhimu cha kuombea na maombi, prayer point ambayo nataka uombe nayo kwa mwaka huu. Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana sura 22 ule mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 13, Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, Alfa na Omega. Mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, nataka leo tumzungumzie Mungu wetu kama Mungu wa Omega, Mungu wa Alfa, lakini ni Mungu wa Omega. Mungu wa Alfa na Mungu wa mwanzo, lakini anasema ni wa mwisho pia. Maanake ni Mungu ambaye anawezesha mtu kuanza jambo na kumaliza jambo. Ni Mungu ambaye anakuwa na mtu tangu mwanzo na anakuwa na mtu tangu mwisho. Kuna upako unaitwa upako wa Alfa na kuna upako wa Omega. Tunapomaliza mwaka, nataka uelewe kuna neema na kuna nguvu ya kukusaidia kukamilisha chochote ambacho ulikianza kukikamilisha lakini hujakamilisha mpaka sasa, na unaona ya kwamba mwaka unaisha haujaweza kufika kwenye malengo ambayo ulikuwa umejiwekea. Nataka nikufundishe kwamba hebu katika siku hizi zilizobaki muombe Mungu akupe upako wa Omega. Upako wa Omega ni upako wa kukusaidia kukamilisha chochote ambacho kilipaswa kikamilishwe ndani ya mwaka huu. Kuna vitu ulipanga, ulipanga kuolewa, ulipanga ndoa, ulipanga kujenga nyumba, kumaliza nyumba yako, ulipanga kununua kiwanja, ulipanga vitu mbalimbali. Usisahau ya kwamba Mungu ni Alfa na Omega. Tunapotaka kumaliza mwaka, kuna upako wa Omega, kuna nguvu, kuna neema na kibali cha Omega. Kwa nini Mungu anajiita mwanzo na mwisho? Kwa sababu akijiita mwanzo peke yake bila mwisho, watu wengi watakuwa wakikwama. Watu wengi hawatakuwa wanafika kwenye malengo yao. Watakuwa wanaanza vitu lakini hawamalizi. Unaponisikiliza, iko roho kamili ambayo inafanya kazi kwenye maisha ya watu ya kuishia njiani, ya kuanza vitu lakini hawamalizi, ya kuanza safari lakini hizo safari zao hazifiki mwisho. Na watu wengi wanakuwa wanaanza vitu, na utajuaje kwamba una neema, una vitu, una upako wa kuanza lakini hauna upako wa kumaliza? Na watu wengine pia huwa kwenye ndoto wanaota. Mnafahamu kwamba nimekuwa mwalimu wa kufundisha habari ya ndoto na kufunguliwa kwa habari ya kutoa tafsiri za ndoto. Wako watu ambao wanaota ndoto, wanasafiri lakini hawafiki mwisho wa safari. Unaota ndoto, una mahali unakwenda lakini haujawahi kufika mwisho wa kule unakwenda. Manake ni nini? Manake ni kwamba wewe unaanza vitu lakini haufiki mwisho wa vitu vyako. Kama ni kujenga, unaanza ujenzi lakini haufiki mwisho wa ujenzi wako. Kama ni kununua kitu, unaanza maandalizi lakini humalizi. Wengine wameagiza magari na wameacha bandarini. Kwa nini? Kwa sababu wana roho ya kuanza vitu lakini hawana neema ya kumaliza. Wana upako wa kuanza lakini hawana upako wa kumaliza. Watu wengi wananisikiliza hapa kwenye mahusiano, unaanzisha mahusiano mengi lakini haufiki mwisho wa mahusiano yako. Wanaume wanakuja au wanawake wanakuja, unafika mahali mnaweka malengo, mnaweka mipango kwamba tutafunga ndoa na mwezi fulani tunakwenda nyumbani kujitambulisha, huu mwaka utaisha, tutafunga ndoa, tutaishi pamoja kama mke na mume, lakini mwaka unaisha, hakuna kinachoendelea. Nimekuja nikueleze ya kwamba tunachotakiwa kufanya ni upako wa Omega. Mungu akupe upako wa Omega ili chochote ambacho umekianzisha kwenye maisha yako kikakamilike, kwa sababu ukiwa unaanza vitu bila kumaliza, hautasimama kwenye neema ya Mungu. Mungu wetu ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo akikupa upako wa kwanza, anakupa na wa kumaliza. Akikupa kibali cha kwanza, anakupa na cha kumaliza. Ni jambo lingine kwanza, yaani kwanza jambo ni kitu kingine na kumaliza lile jambo ni kitu kingine. Tuna watu wengi wanaanza. Kuna watu ambao adui anawazuia hawaanzi kabisa chochote, lakini kuna watu ambao wanaanza vitu lakini mwisho hawafiki mwisho. Kwa hiyo unaponisikiliza unajua kabisa kwamba wewe unaanzaga biashara lakini hiyo biashara from nowhere inakufa. Unaanza kufungua kampuni na unaenda BRELA kwenda kusajili kampuni yako, lakini mwisho wa siku hiyo kampuni hauisajili, haumalizi usajili wa kampuni. Unaona ni jambo la kawaida, na kwa sababu kuna vikwazo ambavyo unakutana navyo, wewe unaona ni vikwazo vya kawaida, unaona ni mambo ya kawaida, lakini nataka nikueleze ni roho kamili ya adui inayofanya kazi kwenye maisha yako. Kuna watu wanaanza kusoma lakini hawamalizi elimu. Yaani unaanza shule, yaani kuna mtu ananisikiliza ambaye wewe umekuwa ni wa kupostpone. Yaani kila unaanza mwaka wa kwanza unapostpone, unaanza mwaka wa pili unapata ujauzito unarudi nyumbani, unaanza mwaka mwingine unaumwa unarudi, unaanza mwaka mwingine. Kwa unakuta mtu degree moja ama masters Anayesoma miaka 7, anayesoma miaka 10, unakuta sasa mtumishi, ningeshamaliza muda mrefu, lakini nimekuwa wa kuacha na kuacha na kuahirisha na kuahirisha na kuahirisha. Hiyo ni roho kamili kabisa ya ambayo adui anaitumia kufanya kazi kwenye maisha ya watu. Roho ya kuahirisha mambo, roho ya kuanza vitu lakini hufiki mwisho. Kama ni mahusiano unaanza lakini hayafiki mwisho. Mtu wa Mungu ananisikiliza, hebu niambie ukweli kwamba kila kitu ambacho ulikianzisha kwenye maisha yako, kama ungekifikisha mwisho wake leo ungekuwa wapi? Kila malengo na mipango ambayo ulianza ndani yako ungeendelea nayo leo ungekuwa wapi? Bila shaka ungesema leo ningekuwa mbali, mtu wa Mungu, leo ningekuwa nimefanikiwa, ningekuwa nimefika mbali. Na mimi nimekuja nikueleze, tunapomaliza mwaka, Mungu ameweka ujumbe huu ndani yangu ya kwamba bado neema ya Mungu ipo ya kukusaidia kumaliza mwaka huu kwa ushindi. Wale ambao wanafuatilia mipira wanajua ya kwamba dakika ya 90 inaweza kuwa ya maana sana. Yaani zile dakika 2 za mwisho au dakika 3 za mwisho zinaweza kuwa ni dakika za maana. Kwa hiyo usiangalie ukasema unajua tumecheza mpira kwa dakika 87 au 85, lakini hizi dakika 85 hatujafunga goli hata moja, kwa hiyo hatutashinda. Hizi dakika 5 zimebaki ni dakika tu za kumaliza mpira. Hapana, wachezaji wa mpira wanajua ya kwamba dakika moja ina thamani kubwa sana mbele za Bwana. Wanajua ya kwamba dakika moja inaweza kubadilisha historia ya maisha na historia ya mchezo. Ndio maana kuna timu ambazo zimefungwa kwenye dakika ya 90, zingine zimefungwa kwenye dakika za majeruhi, zingine zimefungwa ni habari ya goli kuingia kwenye goli kiingia. Habari ya kufunga goli sio habari inayohitaji dakika 90 zote. Hapana, unaweza ukacheza dakika 80, dakika 90, lakini unatafuta dakika moja kwa ajili ya kuweka goli kule. Kwa mtu wa Mungu unanisikiliza, usiangalie miezi imepita. Sasa miezi 10 imeshapita, hamna cha maana nilichofanya, hakuna chochote, siombi tena kazi, siwazi tena chochote. Nataka nikueleze ya kwamba muujiza wako upo kwenye dakika hizi za 90. Muujiza wako uko kwenye mwezi mmoja umebaki na siku chache. Huu ndio muujiza wako. Haujapata mwanaume mwaka mzima tangu umeanza, miezi 10 iliyopita, mume wako yuko kwenye mwezi mmoja na siku chache zilizobaki hapa. Haujaanzisha kampuni, nataka nikwambie muujiza wako uko hapa. Haukupata wateja, umefanya biashara ya hasara kuanzia Januari mpaka leo, na habari njema kwako, faida ni sasa. Hii miezi na siku zilizobaki kabla ya kumaliza mwaka, unakwenda kufanya biashara ya faida paka mwenyewe utashangaa. Kibali cha Bwana kinakwenda kusimama juu yako na utashangaa namna ambavyo Mungu anakwenda kukutendea mambo makubwa na mambo ya ajabu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe unanisikiliza, ni askari, usiweke silaha yako chini ukasema sasa basi imekwisha. Hapana, tutapambana mpaka mwisho. Tusimame na Bwana, tumwambie Bwana tunaomba upako wa Omega, upako wa kumaliza salama, upako wa kufika mwisho katika yale tuliyopanga, katika ile mipango. Ulikuwa na malengo ya kushika milioni kadhaa, usiharibu hayo malengo ukasema sasa sitaweza kushika tena fedha. Mungu ana milango mingi, Mungu ana njia nyingi. Kwa siku chache zilizobaki, Mungu anaweza kufungua milango ya ajabu, ukashangaa mambo ambayo hayakuwezekana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 yanawezekana mwezi huu wa 11, na yanawezekana mwezi wa 12. Mambo ambayo hayakuwezekana kwenye maisha yako yakawezekana. Mungu hahitaji masaa, Mungu hahitaji masiku, Mungu hahitaji wiki, Mungu hahitaji mwezi. Mungu anahitaji dakika moja ya kuruhusu muujiza wako utendeke, muujiza wako utokee. Naweza ukanisikiliza kasema, mtumishi, nimetibiwa maeneo mengi, nimeenda hospitali mbalimbali, nimeumwa miaka kadhaa, sijapokea uponyaji. Sasa ninaponaje? Mungu hahitaji miezi kukuponya, anahitaji dakika hii moja akufungue, akuweke huru. Na mimi nataka nikueleze hapo ulipo, amini, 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 kabla kipindi hiki hakijaisha, umepokea muujiza wako, umepokea kufunguliwa kwako, umepokea kuinuliwa kwako, umepokea baraka zako. Mungu ni Mungu anayefanya kazi Kinyume na utaratibu wa wanadamu. Wanadamu wanapoona ya kwamba Mungu anafanya namna hii, Mungu ana njia zake za kufanya kazi tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe unapokaa na kuona kwamba haiwezekani, haiwezekani tena, siwezi kuinuka tena, siwezi kufanya tena, kwa Mungu inawezekana. Wakina Paulo, wakina Petro walivua samaki usiku kucha, wakavua usiku kucha na hawakupata samaki yoyote. Na Biblia inazungumza jambo la ajabu sana ya kwamba asubuhi Yesu Kristo alitokea. Yesu Kristo akatokea ile asubuhi akawauliza, kitoweo kiko wapi? Wakasema, Bwana, hatuna chochote, hatuna chochote. Akamwambia okay. Akamwambia sawa, litupeni jerife upande huu. Walimshangaa kwa sababu wanaona nini? Wanaona sasa ni asubuhi na samaki zinapatikana usiku. Huyu jamaa anakuja sasa hivi anatuambia kwamba samaki zinaweza kupatikana asubuhi hii, kitu ambacho hakiwezekani. Tumechoka sasa, tunataka kwenda nyumbani. Lakini wakati Petro akasema, kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Kwa sababu ya neno lako nitashusha nyavu. Kwa sababu ya neno la Bwana, hebu shusha nyavu tena. Hebu amini tena muujiza wako katika mwezi huu. Amini tena muujiza wako katika siku ya leo. Amini tena kuinuliwa kwako katika siku ya leo. Amini tena uponyaji wako katika siku ya leo. Amini tena baraka zako katika siku ya leo. Amini tena ya kwamba hautamaliza mwaka hivyo ulivyo. Walipotupa lile jerife na sasa hawakuweza hata kuvuta, kwa sababu inasema samaki walikuwa wamejaa mpaka nyavu zilitaka kukatika. Walikuwa kwenye hatua ya mwisho, hawakuvuna chochote. Kama walianza kuvuna saa 3 usiku mpaka asubuhi saa 11, saa 12, hawakuwa wamepata chochote na walikuwa wamekata tamaa. Kama ambavyo unanisikia, ambayo umekata tamaa, unaona mwaka unaisha, hakuna ulichofanya, umefanya kidogo, huoni malengo kama yanatimia, unaona vitu vimeharibika, unalalamika tu, sasa ilitokea na korona, imeharibu mambo yangu, imeharibu mipango yangu. Wewe ndio unajua mipango imeharibika, lakini kwa Mungu hakuna kilichoharibika. Ukiamua kumruhusu Mungu aingilie kati katika siku chache zilizobaki, utaona maajabu ya Bwana, utaona maajabu ya Bwana. Na huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa kibali cha kuja kuzungumza nawe sasa, ya kwamba hebu amini tena. Kuna watu sasa wameshakata tamaa na huu mwaka, wanasema sisi tunafikiri mipango ya mwakani, na waza mambo ya mwakani. Nataka usiwaze habari ya mwakani, waza kwa habari ya miezi miwili hii, ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Na tumwambie Bwana siku ya leo ya kwamba tunaomba upako wa Omega. Upako wa Omega ni jambo la dakika moja. Wote tunasoma Biblia, tunajua ya kwamba miujiza ya Mungu haikuhitaji siku, haikuhitaji masaa, ilihitaji sekunde ya Bwana kusema. Yuko mtu alikaa pale kwenye birika, alikaa pale kwenye kisima kile, lile birika kwa miaka 38 na akiwa amepooza, lakini alikutana na Yesu kwa dakika moja na alipona saa hiyo hiyo. Kuna yule mwanamke ambaye aliumwa miaka 12 anatokwa na damu, lakini uponyaji wake haukuchukua mwezi, haukuchukua wiki, ulichukua sekunde moja alipogusa pindo la Bwana Yesu. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, uponyaji wako, muujiza wako, kuinuliwa kwako, kufanikiwa kwako, kubarikiwa kwako, hiyo connection yako ya kazi, kupandishwa cheo kwako, hakuhitaji masaa, hakuhitaji masiku, ni jambo la sekunde moja mbele za madhabahu ya Bwana. Ndio maana ninaamini kabisa ya kwamba katika siku hizi zilizobaki ni siku nyingi sana za Mungu kututendea miujiza, ni siku nyingi sana za Mungu kufanya mambo ya ajabu, ni siku nyingi sana za kukamilisha kile ulichokianza na hujakimaliza na umekata tamaa, unaona hutamaliza. Tuna siku chache, lakini kwa Bwana ni siku nyingi. Biblia inasema siku moja ni kama miaka 1000 mbele za Bwana. Kwa hiyo huu mwezi na mwezi wa 12 na miezi iliyobaki, hii miezi ni miezi ya ushuhuda, ni miezi ya kuinuliwa, ni miezi ya miujiza, ni miezi ambayo utamaliza salama. Nataka uamini pamoja nami ya kwamba Unamaliza mwaka kwa ushindi. Hata kama umelia machozi mengi kwa mwaka mzima, amini kwamba sasa huu ni mwaka ambao unakwenda kumaliza kwa ushindi. Unamaliza kwa kilio, unamaliza kwa furaha, unamaliza mwaka kwa furaha na kwa machozi ya furaha. Hutamaliza mwaka kwa vilio, hutamaliza mwaka kwa huzuni, hutamaliza mwaka kwa kuomboleza, hutamaliza mwaka kwa kunyanyaswa na kukataliwa. Unamaliza mwaka na kibali cha Bwana. Amini pamoja nami ya kwamba unakwenda kumaliza mwaka kwa ushindi, na ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba chochote ambacho ulikianzisha kwenye maisha yako Mungu akikamilishe. Chochote ambacho Mungu alikusudia ya kwamba mwaka huu kikamilike, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kitakamilika katika jina la Yesu. Unapokea muujiza wako na itakuwa na imekuwa katika jina la Yesu. Haijalishi unaona jambo ni kubwa. Ukisoma Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba Yesu Kristo aliwaambia ufalme wa Mungu umefanana na mkulima na mtu mwenye shamba ambaye alichukua watu wa kwenda kumsaidia kulima. Akachukua watu saa 12 asubuhi, akakubaliana nao ya kwamba atawalipa dinari moja. Wengine akawachukua saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9 na mwingine saa 11. Lakini alikubaliana nao wote ya kwamba nitawalipa dinari moja. Na yule wa saa 11 akaenda akakubaliana na bwana wa shamba kwamba unajua, mimi ninafanya kazi saa 11 mpaka saa 12, nafanya kazi lisali moja, lakini utanilipa dinari moja. Wakakubaliana na ndivyo ikawa. Mwisho wa saa 12 bwana mwenye shamba akaanza kuwalipa, akaanza na yule wa saa 11 mpaka wa saa 12. Manake yeye alifanya kazi lisali moja tu, alafu wakaanza hiyo malipo, akalipwa dinari moja. Wa saa 11 asubuhi na wa saa 12 naye akalipwa dinari moja, wa saa 3 naye akalipwa dinari moja. Wakawa wanalipwa dinari moja wote. Wengine wakaanza kulalamika, wakasema, Bwana, mbona sisi tumefanya kazi kuanzia asubuhi hapa, tumefanya kazi hii kuanzia asubuhi mpaka sasa, tumechomwa na jua, tumechomwa na hali zote na matatizo yote, tumepata shida zote, lakini huyu yeye amekuja amefanya kazi lisali moja na unamlipa sawasawa na sisi. Akawaambia ya kwamba, je, hatukukubaliana? Tulikubaliana dinari moja kuanzia asubuhi, na huyu naye amefanya lisali moja, na huyu wa saa 9 amefanya masaa 3, lakini wote tumekubaliana dinari moja. Kwa hiyo wote tumewalipa kulingana na makubaliano. Kwa hiyo mtu wa Mungu nisikilize, unaweza ukasema mwaka umeisha, hakuna alichofanya cha maana, lakini ukiweka agano na Mungu, ukikubaliana na Mungu ya kwamba ni kweli mwaka umeisha, wako walioanza kazi kuanzia Januari mpaka sasa, wako walioko maofisini kuanzia Januari mpaka sasa, wewe hujakaa ofisini, pengine ulikuwa unaumwa, pengine ulikuwa na changamoto, unaona sasa nitafikia wapi malengo yangu? Biblia inasema wazi ya kwamba wa saa 11 alipokubaliana na Mungu alifanya kazi lisali moja na akalipwa sawasawa na waliofanya kazi masaa 12. Mungu akiwa pamoja na wewe, neema ya Bwana ikiwa pamoja na wewe, kazi ambayo wengine wanafanya kwa masaa 12 wewe unaweza ukaifanya ndani ya lisali moja. Baraka ambazo wengine wamezipata mwaka mzima, wewe unaweza ukazipata ndani ya siku moja, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki moja. Ndio, yani kuna pesa ambazo wengine wamezipata kwa mwaka mzima, lakini Bwana akiamua kukufungulia milango ya baraka hizo ambazo amepata kwa mwaka mzima, wewe unaweza kuzipata kwa mwezi mmoja. Yanawezekana kwa Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hujapata mtoto kwa mwaka mzima, lakini mwezi huu na mwezi ujao Mungu anaweza kukupa mtoto, ukamaliza mwaka ukiselebrate, ukisherekea uzao, ukisherekea mtoto akiwa tumboni. Leo uko peke yako, lakini unanisikiliza, hauna mtoto, na mimi nataka nikupe neno la kinabii ya kwamba mwaka hautaisha huu, mtoto atakuwa tumboni. Hautamaliza mwaka ukiwa peke yako, utamaliza mwaka na mtoto akiwa tumboni. Kwa nini? Kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Amini pamoja nami.
Amini pamoja nami, amini hivyo kwamba huu mwaka, siku zilizobaki, uko upako wa Omega, uko upako wa Omega. Na upako wa Omega kazi yake ni kukusaidia kumaliza, ni kukusaidia kumaliza chochote ambacho umeanza lakini haujamaliza. Umekuwa mtu wa kuanza vitu lakini unaishia njiani. Nataka nikwambie, tunamwambia Bwana ya kwamba hatutaishia tena njiani. Nataka usiishie njiani. Ulipanga kupaua hiyo nyumba, utaipaua. Ulipanga kumaliza, utamaliza. Ulipanga mwaka huu nitahamia kwangu, unaona sasa mwaka umeisha, milango ya baraka uione, unaona sitahamia. Nataka nikwambie, amini tu na wewe utauona utukufu wa Bwana, kwa sababu yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu wa yasiyowezekana. Yale ambayo hayawezekani kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo amini kabisa ya kwamba mimi ninaona haiwezekani, lakini Mungu anaweza. Na vaa huo ujasiri ndani yako, vaa hiyo imani ndani yako, alafu mwambie Mungu, ninaamini ya kwamba inawezekana wewe kunifanyia mambo ya ajabu, inawezekana kunifungulia milango ya baraka, inawezekana kabisa, inawezekana. Nasema tena, inawezekana. Biblia inasema kwenye Luka sura ya kwanza ule mstari wa 37, Biblia inasema kwa kuwa yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Unachotakiwa sasa ni kuamini, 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 kuamini kwa Bwana ya kwamba hakuna ambacho hakiwezekani. Mungu anaweza kutenda miujiza, Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu, Mungu anaweza kuniinua, Mungu anaweza kunibariki, Mungu anaweza kunisaidia nikapata kazi. Chochote nilichokianzisha nikamaliza mwaka nikiwa na ushindi, nimekamilisha malengo na mipango yote ambayo mbingu zilikusudia ya kwamba uikamilishe mwaka huu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 6, Wafilipi 1 ule mstari wa 6, Biblia inasema jambo la tofauti kidogo pale. Biblia inasema Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema nami niliamini hilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya mwisho, hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza, ataimaliza. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwanzo na ni mwisho, ni Alfa, ni Omega, ni wa kwanza, ni wa mwisho. Kama ameanza atamaliza. Lazima tumuombe upako wa kumaliza. Kwa hiyo anasema kazi aliyoianzisha ni kazi ipi ambayo Mungu ameanzisha kwako? Jambo gani limeanzishwa kwenye maisha yako ambalo unaliona kwamba halitimii, unaliona kwamba halimaliziki? Swala la kumaliza ni la Bwana, maana yeye ndiyo Omega. Ninakuombea leo upako wa Omega uwe juu yako, ili uweze kukamilisha chochote ambacho umekianza, ili kusiwepo na kuishia njiani. Nimekwambia kama unaota ndoto unaenda mahali haufiki, unaota ndoto unasafiri lakini haufiki mwisho wa safari, gari linaharibika njiani. Unaota ndoto unaenda mahali, ghafla unakutana na vitu vingine vinakupoteza njia. Wengine wanaota wanakwenda huko, mara anaota amepotea, mara anaota anakwenda kule. Manake ni nini? Manake ni kwamba kwenye maisha yako unaanza vitu lakini umalizi. Hakuna neema ya kumaliza, hakuna neema ya kukamilisha kila unachokianza. Kwa hiyo adui amekushikilia hapo ya kwamba unakuwa ni mtu wa kuanza vitu, lakini hivyo vitu unavyovianza hauvikamilishi, hivyo vitu unavyovianza hauvimalizi. Kwa hiyo unakuta chochote kwenye maisha yako, yakiwa ni mahusiano, utaanzisha mahusiano ya uchumba lakini hayatafika popote, yatapotea tu. Ikiwa ni kazi, utaanza kazi, utafanya kwa muda mfupi, hiyo kazi utaacha, hiyo kazi utafukuzwa, kwa sababu ndani yako hauna upako wa Omega, hauna upako wa kumaliza, hauna upako wa kukamilisha kile kilichoanzwa. Kama ni project fulani utaanza, unachimba msingi, unataka ujenge gorofa, lakini unachimba msingi, baadaye unaacha msingi hapo, unaacha mawe hapo, unaacha vitu hivyo, unadandia kwenye project nyingine, unaanzisha hiki haukimalizi, unaanzisha kingine haukimalizi, unaanzisha kingine. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimejenga nyumba Mikoa mitatu na hizo nyumba zote sijamaliza. Nikianza hii naacha na kwenda kwenye hii, nikitoka kwenye hii naacha na kwenda kwenye hii, nikianzisha kampuni hii naacha na kwenda kwenye kampuni nyingine. Unakuwa ni mtu wa kuanza vitu lakini haukamilishi. Hiyo ni roho kamili ya adui, ni roho kamili ya shetani, sio ya Mungu. Mungu wetu yeye ni Alfa na Omega. Mungu yeye anataka tukianza vitu tunamaliza. Ukianza mwanzo unamaliza. Ndio maana anasema mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Maanake natakiwa nisimame kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtafahamu wana wa Israeli wakati wametoka Misri wamekwenda Kanaani, walipofika mahali wakamuasi Mungu. Mungu alitaka kuwaangamiza, Mungu alitaka kuwaharibu kabisa. Lakini Biblia inasema jambo la ajabu kabisa. Biblia inasema jambo la ajabu kabisa. Biblia inasema jambo la ajabu ya kwamba alipotaka kuwaangamiza, Musa alimwambia mambo magumu sana. Akamwambia, sikiliza Mungu, kama wewe utawaua hawa watu, wa Misri watajua ya kwamba uliwatoa Misri kuwaleta hapa na hukuwa na mahali popote pa kuwapeleka. Kwa hiyo uliwatoa kule tu ili uje uwaulie hapa, ili uje uwatese hapa. Lakini yeye ni Mungu ni mwanzo na mwisho. Akaona okay, kwa sababu mimi ni mwanzo na mwisho na nikianza safari lazima nimalize safari. Akasema lazima sasa wana wa Israeli wafike Kanaani. Wana wa Israeli wasingefika Kanaani, tungesema oh, hata Mungu alishindwa, hata Mungu alishiwa njiani, hata Mungu alikwamia njiani, hata Mungu hakufika mwisho. Lakini Mungu wetu ni mwanzo, lakini na yeye ni mwisho. Aliumba siku sita, aliumba dunia siku sita. Kuanzia ya kwanza akaanza uumbaji mpaka akamaliza. Huoni mahali alisimama, huoni mahali alikwama, huoni mahali aliacha, ameendelea mpaka akamaliza. Nataka nikwambie ya kwamba unahitaji upako wa kumaliza, upako wa kumaliza, upako wa Omega, upako wa kufika mwisho, upako wa kumaliza mwaka salama, upako wa kumaliza mwaka kwa ushindi mkubwa, upako wa kumaliza mwaka kwa amani, upako wa Mungu kukamilisha kile ambacho amekiweka ndani yako. Nataka umwambie Bwana, naomba neema ya kumaliza mwaka salama, ya kumaliza mwaka salama. Naomba neema ya kukamilisha chochote ambacho nilichokianza. Nadhani kwambie, tunapomaliza mwaka, adui anapambana na vitu vingi kabisa. Anataka umalize mwaka na huzuni, anataka umalize mwaka na vilio, anataka umalize mwaka na hasara, anataka umalize mwaka na mikosi na balaa, anataka umalize mwaka. Ninayo habari njema ya kwamba unamaliza mwaka kwa faida, unamaliza mwaka na faida, hata kama umepata hasara ngapi kwenye kuku unazofuga, kwenye biashara yako, kwenye duka lako, kwenye mashamba yako. Lakini nataka nikueleze, sikia neno la Bwana ya kwamba utamaliza mwaka kwa baraka, kwa ushindi mkubwa. Nataka niombe pamoja nawe sasa, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, nataka niombe pamoja nawe, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Nataka niombe upako wa Omega uwe juu yako, upako wa kumaliza mwaka salama, kumaliza mwaka kwa ushindi. Nataka niombe pamoja nawe, na kama unaumwa unaweza ukaweka mkono wako kwenye redio, na tunapoomba hapa chochote kinaweza kutokea. Wengine wanaweza kasikia kutapika. Ukisikia kutapika, wewe tapika huko ulipo. Chochote ambacho unakisikia ni nguvu ya Mungu inakwenda kukuhudumia katika jina la Yesu. Nataka niombe pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, ninakushukuru kwa mahitaji haya ambayo watoto wako wametuma mahali hapa. Wako watoto wako ambao wanatufuatilia saa hii popote walipo. Baba, ninatamka baraka na neema kwa ajili ya maisha yao. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba huruma kwa ajili yao. Ninasimama mbele zako Bwana kama kuhani, nikiomba toba na rehema, nikiomba msamaha, nikiomba huruma zako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya maovu ambayo Bwana watoto wako wamefanya, adui akapata uhalali wa kushikilia maisha yao. Ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma, maana umesema, tazama mkono wako sio mzito hata usiweze kuokoa, wala sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha mbali sisi na Mungu wetu, wala hutaki kusikia. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba huruma zako.
Kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, ninaomba rehema Bwana kwa kila uovu, kwa kila makosa, kwa kila hatia ambazo zimetendwa. Baba, tunatubu mikononi mwako, nasimama kama kuhani kwenye madhabahu yako kwa ajili ya msikilizaji anayetufuatilia sasa, katika jina la Yesu. Nasimama mbele zako kama kuhani kwa ajili ya wagonjwa wanaotusikiliza. Nasimama mbele zako kama kuhani kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanatusikiliza. Wengine walitegemea miungu, wengine walitegemea irizi, lakini leo Bwana wanataka kukutumaini, kukutegemea wewe. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa kila mmoja ambaye anatusikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, maana wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Watoto wako ambao wanatusikiliza, yako mambo ambayo ni mengi wamefanya, lakini hayajafika mwisho, hayajafika mwisho. Tumekuwa watu wa kuishia njiani, unaanza vitu lakini havifiki mwisho. Kwa damu ya msalaba, wewe ambaye ni Omega, ninakuruhusu sasa upako wa Omega uwe juu ya kila mmoja ambaye anatusikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani. Wengine wamekuwa na biashara, lakini biashara zimekuwa ni za hasara, hazifiki mwisho, hawafiki kwenye malengo walioyakusudia kwenye biashara zao. Kwa damu ya Yesu, e Bwana, saa hii ninaachilia upako wa Omega kwa kila mfanya biashara ambaye anatusikiliza, apokee upako wa Omega kwenye biashara yako, biashara yako, chochote unachokifanya, pokea upako wa kumaliza, wa kumaliza, wa kukamilisha, wa kufika mwisho kwa ushindi kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Haiwi biashara, haitakuwa ni biashara ya hasara, biashara ya mikosi. Kwa damu ya msalaba, kila aina roho za uharibifu zinazosababisha watoto wako wasifike mwisho, wasikamilishe kila biashara, wasiwe na faida kwenye kila biashara. Ninakataa kila roho ya hasara kwenye biashara kwa damu ya msalaba. Ninatamka upako wa Omega kumaliza mwaka kwa baraka, kumaliza mwaka kwa ushindi, kumaliza mwaka kwa ushindi, kumaliza mwaka kwa baraka, kumaliza mwaka kwa ushindi, kumaliza mwaka kwa baraka, kumaliza mwaka, kumaliza mwaka kwa ushindi, kwa ushindi mkuu katika jina la Yesu. Ninakataa kila uharibifu ambao adui amekusudia kuachilia kwenye biashara za watoto wako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kila mabaya adui aliyokusudia, aliyoyakusudia kwa ajili ya biashara za watoto wako, ninakataa huo uharibifu kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachilia upako, upako wa Omega. Wewe unanisikia, pokea upako wa Omega. Kila mapepo, kila nguvu za giza, kila uchawi, kila uganga ulioshikilia maisha yako, ninaamuru kuachilie katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea upako wa Omega. Matatizo ulionayo ya kuachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hautamaliza mwaka na hasara, hautamaliza mwaka na hayo madeni, hautamaliza mwaka na hivyo vifungo ambavyo vimekufunga, hautamaliza mwaka na kupoteza fedha. Kwa damu ya Yesu ninaachilia baraka, ninaachilia nguvu ya Mungu juu yako unayenisikiliza. Pokea funguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, ninakushukuru, ninakubariki, maana unafungua watoto wako, unawafungua sasa, unawafungua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninaomba upako Omega kwa wajawazito ambao ni wajawazito, achilia upako wa Omega wa kumaliza hiyo safari salama, wajifungue salama. Wengine wamepitiliza miezi ya kujifungua, wengine ni wiki, wengine hawajafika. We Bwana, haroposaka hiyo mimba inatishia kutoka kwa damu ya msalaba. Kila roho ya kutokumaliza, kila roho ya kutokufika mwisho, kila upako unaozuia kukamilisha hiyo safari, ninaondoa hiyo roho ya uharibifu, hiyo roho ya uharibifu kwenye mimba. We ambaye umekuwa kila ujauzito unatoka, kila mimba inaharibika, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea upako wa Omega, pokea upako wa Omega. Hautaishia njiani, hautaishia njiani, hautaishia njiani. Mimba hiyo haitaharibika, hakutakuwa na roho ya kuharibika mimba, ya kuharibika mimba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu yako ya msalaba kwa wamama wajawazito popote walipo, wajifungue salama, wajifungue salama kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina kwenye huo ujauzito, naamuru kuachilie, naamuru kuachilie kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza ndani yako ninazipiga kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikia, mwenye mapepo na nguvu za giza, na achilia moto, na achilia moto hapo ulipo, kuanzia utosini hadi kwenye unyayo, mapepo ya kuachilie kuanzia sasa. Enye mapepo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vyakula vya kipepo, vyakula vya kichawi ambavyo umelishwa kwenye ndoto usiku, tapika sasa, tapika sasa, tapika sasa. Fungua kinywa chako, tapika kila ulicholishwa, na amuru kitoke, na amuru kitoke. Maji ya kipepo, vyakula vya kipepo unavyokula kwenye ndoto, nyama za watu unazokula kwenye ndoto, hizo nyama mbichi unazokula kwenye ndoto zitoke sasa, zitoke sasa, zitapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na amuru kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautamaliza mwaka na hivyo vifungo kuanzia saa hii. Pokea kufunguliwa kuanzia utosini hadi kwenye unyayo. Nguvu ya Mungu inakuhudumia, inakuhudumia sasa, kuanzia utosini hadi kwenye unyayo. Pokea, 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 pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa huru. Nakomboa uchumi wako, nakomboa uchumi wako kwenye mikono yako, nakomboa uchumi wako, nakomboa uchumi wako, nakomboa uzao wako, nakomboa baraka zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea upako wa Omega, pokea upako wa Omega. Kila nguvu za giza hazina mamlaka juu yako, kila uchawi kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, naamuru kuachie, naamuru kuachie, naamuru kuachie kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kuanzia sasa, na kila magonjwa, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kipepo yaliyokaa ndani yako ya kuachilie sasa kwa damu ya Yesu. Pepo la presha toka ndani yake, pepo la kisukari toka ndani yake, pepo la kuparalyze toka ndani yake, pepo la kuparalyze kwa jina la Yesu, toka, toka ndani yake, toka kwenye kinywa chake, toka kwenye mgongo, toka kwenye kiuno, toka kwenye miguu, na achilia nguvu ya Mungu kuanzia utosini hadi kwenye unyayo. Inuka uende, inuka uende. Huwezi kufanya chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya, fanya kuanzia sasa. Ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea kwenye maombi haya. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Inuka sasa, inuka sasa, inuka utembee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa. Wewe ambaye una tatizo la pingili za mgongo, pokea kufunguliwa, pokea sasa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa kwenye hizo pingili, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Wewe mwenye matatizo ya miguu, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuinuka, pokea kufanikiwa, pokea kuinuka, pokea kutembea tena. Wewe ambaye husikii, pokea kusikia kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwenye macho yako, pokea uponyaji kwenye moyo unaokusumbua kwa damu ya Yesu. Nguvu ya miujiza, nguvu ya miujiza, nguvu ya miujiza, nguvu ya miujiza iko juu yako, nguvu ya miujiza iko juu yako. Inuka uende, inuka. Hayo maumivu yananyamaza, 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 yananyamaza kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji. Wewe ambao una uvimbe tumboni, wa uvimbe unayeyuka, unayeyuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumbo lako la uzazi linaponywa, linaponywa sasa, linaponywa sasa, linaponywa sasa, linaponywa sasa, linaponywa sasa kwa damu ya Yesu. Losamanda rapa, losamanda rapa, yando ropo sata, losamanda rapa, losikamanda ropo, losamanda rapa. Pokea uponyaji kwenye tumbo lako la uzazi, pokea uponyaji. Wewe ambaye ni mgonjwa ulioko hospitalini, inuka sasa, pokea kufunguliwa. Ninatangaza uponyaji ulioko majumbani, wewe unayetembea lakini unaumwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa uponyaji, asante kwa kufungua watoto wako. Ninakubariki Bwana kwa uponyaji, kwa kuwafungua wanao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upako wa Omega kwa kile ambaye ameanzisha mambo lakini afike mwisho. Ninatangaza saa hii upako wa Omega. Wengine wameanza ujenzi lakini hawajamaliza. Wewe ambaye umeanza kujenga lakini haujamaliza, pokea upako wa Omega, pokea upako wa Omega, kamilisha hiyo nyumba yako. Umeanza kununua viwanja, umeanza kufanya manunuzi lakini hujakamilisha fedha, Unadaiwa madeni, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Upako wa Omega, kamilisha, kamilisha kila ulichokianza kwa damu ya Yesu, kama Wafilipi 1 ule mstari wa 6, maana tuliaminilo niyo hili ya kwamba kazi njema ambayo Bwana ameanzisha ataikamilisha. Kwa damu ya Yesu ninatangaza ukamilishe kila kazi njema Bwana aliyoanza ndani yako ikakamilike. Wewe ambao umekuwa kwenye mahusiano lakini uchumba umekuwa unavunjika, haupati mume, haupati mke, kwa damu ya Yesu ninaamuru kuanzia sasa upako wa Alfa na upako wa Omega uwe juu yako, umalize mwaka na baraka na muujiza wako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, pokea kumaliza mwaka, kumaliza mwaka na baraka ya mume mwema, maliza mwaka na baraka ya mke mwema, maliza mwaka kwa damu ya Yesu. Pokea huo muujiza, pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kuishia njiani ninaamuru ikuachilie, roho ya kukwamia njiani na kuamuru ikuachilie. Wewe unayeota ndoto mbaya ya kwamba unasafiri haufiki mwisho, gari linaharibika, haufiki unapoenda, unatembea kwa miguu lakini haufiki. Ninatangaza uvuke, uvuke. Wewe ambaye umeota umekutana na mto mbele yako na umeshindwa kuvuka, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama Mungu aliyowavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, akuvushe kwenye huo mto, kwenye hiyo bahari unayoiona kwenye ulimwengu wa roho. Pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea upako wa Omega wa kuvuka kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, katika jina la Yesu. Wewe ambao umekutana na magumu, huoni kama unamaliza, unaona ndoa yako imekuwa na vita, huoni kama unafika mwisho. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, ninatabiri, ninatabiri kuanzia sasa, pokea upako wa Omega, uendelee na safari. Pokea upako wa Omega. Mungu wetu ni Omega, Mungu ni Alfa na Omega. Pokea upako wa Omega katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Losamanda rapa yando ropo sata losamanda rapa, kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza wengine wamekuwa wakifanya kazi hawapandishi vyeo, na achilia upako, upako wa Omega, upako wa Omega, upako wa Omega. Wengine wamekuwa na mipango mingi lakini haifiki mwisho, haiendi popote, na achilia upako wa Omega kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Losamanda rapa yando ropo saka lasamanda ropo litsamanda rapa latokosatamanda, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Baba, ninaruhusu upako wa kuinuliwa, upako wa Omega, upako wa kumaliza salama, upako wa kumaliza kila tulichoanzisha tukakimalize. Hatumalize mwaka na madeni, hatumalize mwaka na hasara, hatumalize mwaka na roho yoyote ya uharibifu. Kila uharibifu adui ambao ameuachilia kwenye maisha yetu, ninaamuru uachilie sasa kwa damu ya msalaba. Baba, katika jina la Yesu ninatabiri, ninatabiri, ninatabiri kumaliza kwa ushindi, kumaliza kwa amani, kumaliza kwa ushindi. E Mungu, wewe ambaye ni Alfa na Omega, tunatamka upako, upako Omega, upako Omega, upako Omega, losamanda rapa yando ropo saka, uwe juu ya kila moja anayenisikia sasa. Oh, sikiliza katika jina la Yesu, kila uharibifu, kila uharibifu kwa watoto wetu wanaosoma shule katika jina la Yesu. Wengine wamekuwa wakianza, wanaanza masomo lakini hawamalizi. Wengine ni watu wazima lakini wakianza hawafiki mwisho, wanaairisha. Adui anakaa katikati, roho ya kuairisha mambo inakuwepo. Baba, kwa damu ya Yesu ninakataa roho ya kuairisha mambo, roho ya kuairisha mambo, roho ya kuairisha mambo, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ingilia kati, Baba, ingilia kati, Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, uwapiganie watoto wako, ingilia kati, utupiganie. Hakuna kuairisha mambo, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Kwa damu ya Yesu ninakataa kila roho ya kurudi nyuma, ya kuairisha. Baba, hatuairishi baraka zako. Mwezi mmoja umebaki na siku chache, ninatamka iwe miezi ya baraka, siku za baraka, siku za neema, siku za kuinuliwa.
Kwa damu ya Yesu ninaifunika miezi iliyobaki, mwezi mmoja na siku kadhaa ambazo zimebaki ili kumaliza mwaka, ninazifunika kwa damu ya Yesu. Wiki zilizobaki kumaliza mwaka huu ninazifunika kwa damu ya Yesu. Ziwe wiki za baraka, ziwe wiki za neema, ziwe wiki za ushindi, ziwe wiki za kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, ninatamka upako wa Omega, upako wa Omega, upako wa Omega juu ya kila mmoja. Tumalize mwaka kwa ushindi na baraka. Ninakataa kila ajali zote, kila uharibifu wote ambao adui amekusudia kwa ajili ya mwaka huu, uharibifu wowote adui aliyokusudia kuuachilia kwa ajili yetu, kwa ajili ya yeyote anayenisikiliza, uharibifu wowote, hasara zozote ninazifunga kwa jina la Yesu. Hasara yoyote kwenye biashara yako, kwenye duka lako, kwenye familia yako, kila hasara adui aliyoipanga kwa ajili ya mwezi huu na miaka mwezi huu ambao umebaki ili kumaliza mwaka, hiyo hasara ninaikataa, ninaikataa, ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuomba ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati Jehova, kwenye ndoa zetu, kwenye familia, kwenye biashara zetu, ingilia kati kwa watoto wetu, ingilia kati, tumalize kwa ushindi, tumalize kwa ushindi, tumalize kwa amani, tumalize kwa furaha, tumalize kwa faida Baba, katika jina la Yesu. Lasamando ropo, losamanda rapa, losamanda rapa, losamanda rika, yando ropo sata, losamanda rapa, leta mando ropo, losa manda rapa, yando ropo saka, losa manda rapa, rika manda rapa, losa mando ropo. Wengine wamekuwa watumwa, watumwa wa madeni, watumwa wa madeni. Siku zinapoendelea hawana amani. Ninatangaza roho ya madeni, laana ya madeni, kifungo cha madeni kikuachilie. Moto wa Mungu unanisikia, ninaamuru kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kutoka kwenye madeni, kwenye roho za madeni, kwenye laana ya madeni. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya chuma ulete ninaipiga kwako, unapata kazi, huoni pesa inafanya nini. Ninatamka ya kwamba upako wa Omega uko juu yako sasa. Losamanda, losamanda rapa, upako Omega uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Kuanzia sasa, pokea upako Omega, pokea upako Omega wa kukamilisha, wa kufanya biashara, biashara ya faida. Losamanda rapa, losamanda rapa, losamanda rika, yando ropo saka, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa uaminifu wako, kwa kila mmoja ambaye Bwana anatusikiliza. Achilia baraka juu yake, achilia neema, achilia kibali, achilia kuinuliwa kwenye maisha yake kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya ushirikina juu ya maisha yako hauna nafasi sasa. Ninatangaza ukombozi, ninatangaza ukombozi, ninatangaza kufunguliwa kwenye maisha yako, ninatangaza baraka ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Losamande rapa, wewe ambaye umekuwa unatafuta mtoto kwa miaka mingi lakini haupate, pokea, pokea, pokea mtoto, pokea uzao wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambao umetafuta kazi kwa miaka mingi lakini hujapata kazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hii ni siku yako. Pokea sasa, pokea sasa, kibali cha Bwana kiwe juu yako, kiwe juu yako. Unamaliza mwaka ukiwa na kazi, ukiwa na nafasi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maliza mwaka ukiwa na kazi yako kuanzia sasa. Ninafunika CV yako kwa damu ya Yesu. Nafungua milango ya kazi, nafungua milango ya baraka, nafungua milango ya kazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ambao unatafuta mtaji kwa ajili ya biashara yako na ujue unaupata wapi, hautamaliza mwaka bila kuwa na mtaji. Pokea mtaji wako, pokea mtaji wako, pokea mtaji kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Ninakukutanisha na watu sahihi kwa ajili ya mtaji wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakubariki kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi, wengine wako shuleni.
Wengine wamefanya mitihani, wanasubiri matokeo. Tunaombea Bwana akili na ufahamu wa watoto wetu, tunawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Fahamu zao tunazifunika kwa damu ya Yesu, kumbukumbu zao tunazifunika kwa damu ya Yesu. Marafiki wa watoto wetu tunawafunika kwa damu ya Yesu. Shule wanazosoma tunazifunika kwa damu ya Yesu. Ardhi za shule zao tunazifunika kwa damu ya Yesu. Walimu wao tunawafunika kwa damu ya Yesu. Vyakula wanavyokula kule mashuleni tunavifunika kwa damu ya Yesu. Usafiri wanatumia wanapokwenda shuleni tunaufunika kwa damu ya Yesu. Tunafunika watoto wetu, wanafunzi wanaosoma tunawafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna uharibifu wowote ambao adui hataachilia kwa ajili yao. Ninatabiri ya kwamba ni vichwa na wala sio mikia. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kufanikiwa na kufaulu kwenye masomo yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninakubariki, Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza, hakuna mwingine zaidi yako. Ramusa kamando losomanda rapa, wengine ni wanavyuo, wengine wako nje ya nchi, ninawafunika wote kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba asante, maana tunafunika, ninafunika maisha ya kila msikilizaji anayenisikia, ninamfunika kwa moto, nafunika maisha yake, nafunika ndoa yake, nafunika biashara yako, nafunika uzao wako, nafunika kazi yako, nafunika mashamba yako, nafunika mifugo yako, nafunika kila ulicho nacho, ninafunika chochote ulicho nacho, ninakifunika kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Asante Bwana Yesu kwa baraka na neema, maana umefanya zaidi ya tulivyoomba kwa kadri ya neema yako inayotenda kazi ndani yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba. Asante Bwana kwa baraka na neema, asante kwa miujiza, asante kwa ishara, asante kwa mambo makuu ambayo umetenda, asante kwa upako wa Omega ambao umeachilia kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa neema na kibali na uaminifu wako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, endelea kuomba, usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Nataka sasa tunapomaliza kwa ajili ya muda wetu, nikupe namba ya simu kwa ajili ya wewe kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki kuweza kuendelea kuwa hewani. Toa sadaka yako kwa habari ya huduma mbalimbali ambayo tunafanya na Mungu atakubariki. Namba za kutuma sadaka yako ni 0752966389, 0752966389, na namba ya Tigo ni 0718511417, 0718511417. Jina litakalotokea kwenye namba zote ni Jackson Mndeme. Toa sadaka yako na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Unganisha na kuambatanisha maombi haya na sadaka yako na Mungu atakubariki. Na kutakia baraka, na kutakia neema, na kutakia kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ubarikiwe, tukutane tena wiki ijayo kwenye vipindi vingine. Amen.